Sawa, amina sana. Tumshukuru Mungu kupata hiyo historia kidogo ya huduma. Ni vizuri tuweze kufahamu hilo. Kabla tujaenda kwenye ziara na huduma ambazo sasa hivi zinaendelea, tupate kwanza kujua sasa hivi mna zamani huduma ya Injili ilivyokuwa inafanyika na sasa hivi mambo yamebadilika sana. Na nyinyi kama watumishi wa wakati huu mnakutana na hizo changamoto. Sasa hivi platform, mitandao ya kijamii, watu wamekuwa wakijifunza sana na pengine watu wanaelewa mengi sana kuhusiana na mambo haya ambayo zamani ilikuwa ni ngumu sana mtu kufahamu moja kwa moja. Mnakabiliana vipi na changamoto ya sasa hivi na zamani ilivyokuwa? Sasa hivi huduma inawafikia watu ipasavyo na wanaipokea kuliko vile ambavyo ilikuwa zamani au kuna tofauti?
Kwa ujumla sasa hivi huduma imekuwa, ni kweli kumekuwa na changamoto nyingi kwa sababu ya imani pia zimekuwa nyingi. Huyu atakuja na neno, huyu atakuja na mafuta, huyu atakuja na vitambaa, huyu. Kwa hiyo nafikiri wanaoamini ndio wanapata changamoto sasa kwamba ni nani wa kuaminiwa, ama wa mafuta ama wa maji ama wa neno. Lakini mimi sijajikita kukinzana na mtumishi yoyote wa Mungu, ama anatumia maji ni yeye, ama anatumia mafuta ni yeye. Mimi nafikiri ni busara kusimama kwenye ule wito ambao Mungu amempa mtu. Kwa mfano mimi nimepewa wito tu wa kuhubiri neno la Mungu na kufungua watu kwa jina la Yesu. Lakini hapo hapo kuna mwingine atasema kwa mafuta watu wanafunguliwa. Hapo hapo kuna mwingine atasema kwa maji watu wanafunguliwa. Hapo hapo kuna mwingine atasema kwa vitambaa watu wanafunguliwa. Kwa hiyo mimi siwezi kusema wa vitambaa hayuko sahihi, kwa sababu sina hakika aliyempa wito huo ni Mungu au sio Mungu. Kwa mimi nafikiri mwajiri wa watumishi ni Mungu. Na kama mwajiri wa watumishi ni Mungu, huyo ndio atakuja kuhukumu watumishi ama kwa usahihi wao ama kwa kupotea kwao. Lakini changamoto zipo kwa sababu ukikutana na aliyeamini mafuta hataamini bila mafuta. Ukikutana na aliyeamini neno kama wewe ni wa mafuta hataamini bila neno. Kwa hiyo changamoto zipo kwa sura hiyo, lakini mimi ninaamini neno la Mungu ni kweli na lina nguvu, na hatuhubiri ili tueleweke na watu, tunahubiri kwa sababu tumetumwa na Mungu. Kwa kama mtu akijua tu kwamba nahubiri kwa sababu ni wito nimepewa na Mungu, hatachagua staili ya kupokelewa na watu, kwa sababu aliyetumwa ni mtumwa. Kama ametumwa, hatachagua kwamba niliotumwa kwao wanipokeeje. Yeye atahakikisha tu kile alichotumwa kupeleka kimefika, na bwana wake aliyemtuma amefurahia, kwa sababu mtumwa amekuwa mwaminifu kufikisha alichoambiwa peleka, bila kuchagua staili ya kupokelewa. Kwa lugha nyepesi, aliyetumwa hachagui staili ya kupokelewa, bali wale aliotumwa kwao ndio watachagua wampokeeje, na aliyetumwa anatakiwa aridhike kwa ile namna ambayo atapokelewa kwa aliyotumwa kwao.
Mimi nitumie jina la askofu kwa sababu naona ni kubwa zaidi.
Amen.
Itakuwa ni vizuri zaidi.
Amen.
Askofu, tumesikia kwamba wachungaji, watu wa huduma wanaongezeka. I mean, manabii na watu wanaofanya huduma hizi za Mungu. Kwani kuongezeka kwa wahudumu ama watu wa huduma ni tatizo?
Mimi kwanza kama ni mimi ningependa waongezeke zaidi, lakini tu wahubiri kile kinachotakiwa kuhubiriwa. Kwa hiyo kuongezeka kwa watu ama watoa huduma ni baraka, lakini itakuwa baraka zaidi na hata wangeongezeka zaidi ya sasa, lakini tu kinachotakiwa wahubiri kile ambacho kingetakiwa kuhubiriwa. Kwa kuongezeka kwa watumishi ni baraka wakiwa wanahubiri kile ambacho kingetakiwa kuhubiriwa.
Tunawapimaje? Yani sasa hiki kinachokwenda ni sahihi. Yani hichi
Cha kwanza Yesu ambaye ndio muasisi wa imani ya Kikristo alitoa miongozo kwamba mtawajua kwa matunda yao. Kwa kipimo cha kumpima mtu yuko sahihi ama hayuko sahihi ni neno la Mungu, kwamba analisemaje neno la Mungu na anamkiri Yesu kama nani. Kama anamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hatuna vita naye.
Huyo yuko salama. Ila yule anayesema Yesu haponyi, Yesu haokoi, huyo ndio tunasema hayuko sahihi. Lakini kipimo cha kumpima mtu kwamba ni sahihi ama sio sahihi ni neno la Mungu, na manabii wa uongo hawatakosekana kwa sababu Yesu alishasema watakuwepo
kwa jina
wataomba kwa jina lake, lakini anasema mapepo nayo huogopa na kutetemeka yanapolitaja jina la Yesu, lakini linafanya miujiza. Kwa hiyo manabii wa uongo wapo, si kwamba wapo kwa sababu wamejitaka kuwepo. Yesu alisema watakuwepo. Kwa wanapokuwepo wanatimiza maandiko. Na kwa nyakati hizi mhubiri ambaye anaelewa anachokifanya angepaswa tu kufundisha watu kwamba shahidi wa kweli huziponya nafsi za watu. Shahidi wa kweli ni Mungu. Kwa hiyo kama mtu anahubiri, pima mahubiri yake. Je, yako sawa na neno la Mungu? Kama yako sawa na neno la Mungu ni sahihi kabisa. Kama hayako sawa na neno la Mungu, basi hapo ndio lazima utafakari kwamba kinacholetwa kinatoka wapi.
Kuna namna yoyote ambayo nyinyi kama maaskofu, wachungaji mnaweza mkawadhibiti ama mnawashtaki kwa Mungu au mnafanyaje ili kuweza kuangalia kwamba kizazi kisipotee?
Jambo la